Kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi ameibua wasiwasi kutokana na kile alichotaja kuwa tofauti kwenye bajeti ya hazina ya taifa, akitilia shaka usahihi na uadilifu wa hesabu zilizochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
Wizara ya Fedha ilisema tofauti hizo ni makosa ya uchapishaji, ila Wanjigi sasa anadai kuwa tofauti hizo ni ishara ya matatizo makubwa kwenye usimamizi na utayarishaji wa ripoti za fedha za umma.
Sasa Wanjigi anataka kuwekwa wazi kwa hazina zote za umma.
Uchapishaji wa serikali wa kawaida kwenye toleo la kila mwezi kuhusu matumizi ya fedha sasa imeibua uchunguzi zaidi baada ya makosa kupatikana kwenye hesabu zilizotolewa na Wizara ya Fedha. Kwenye taarifa, wizara hiyo imekiri makosa hayo yaliyobainika kwenye gazeti rasmi la serikali, ikisema kulikuwa na dosari na kwamba makosa kadhaa yalirekebishwa baadaye.
The discrepancies between Government Notice number 5726 and the so-called corrected notice of 5803 reveal a disturbing level of negligence that borders on economic subversion.
Aidha, kiongozi wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi anadai kuwa makosa hayo ni zaidi ya dosari kwenye ukaguzi wa hesabu.
This time they have been caught. And when they were caught, they tried to correct their mistake. When they tried to correct their mistake, they left something dangling. 150 billion outside our main bank account. That they cannot explain.
Miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa ni kwamba kiasi kikubwa cha fedha kiko kwenye akaunti tofauti, hali ambayo Wanjigi anasema haikaguliwi na bunge.
Which account is this that Kenyans do not know of, that Parliament did not approve? What money is 150.7 billion doing domiciled in our bank statement that we know nothing about?
Sasa anataka kuwekwa wazi kwa akaunti hiyo, ikiwa ni pamoja na kufafanua zilikotoka fedha hizo, matumizi yake pamoja na kiwango cha riba.
Immediately freeze. That means instruct the controller and auditor, controller budget and the auditor general to freeze this account immediately, immediately, until it is brought under legal compliance.
Wizara ya Fedha inasisitiza kuwa tofauti hizo zimetokana na makosa kwenye uchapishaji na tayari imechapisha toleo sahihi. Ben Chumba, Darubini.